Wewe kazi yako,
Yaani wewe umekuwa ukiturekodi sisi.
Bro, tumesimama na
kazi yako we we kazi yenu we kuja.
Wewe alikuwa ananifanyisha mazoezi. Ni mazoezi. Hakuna.
Hebu niaje kwa
Ni nini hizi?
Ni mazoezi.
Santos.
Toka zoezi.
Santos.
Kuja.
Santos, usinikasirishe.
Na nini sasa?
Wewe nataka
Eh?
Nini nini?
sahi toka kwa nyumba,
Nakasirisha na nini? Hebu tulia wewe.
Sitoki.
enda ubebe nguo za
Sibebi.
Hebu tulia wewe.
uende ukaishi na huyu mwanamke. Unasikia?
Wacha mchezo uko
Sitaki
Hakuna.
nayo, sawa?
ujinga.
We.
Tulia.
We ni nini unaona?
Nipo mwoni. Yaani wewe uko nadi bwana?
Wewe unataka kunivuruga.
Uko nadi?
Kuniua.
Hebu
Unataka kuniua.
Uko nadi?
history achana nazo, tumalizia humo yataongea.
Eh, unataka kuniua.
Sitaki.
Ana babe. Nani nimepea mimba?
Amen. Niwache na msinifuate.
Hakuna. Proof iko wapi nipatia mtu mimba?
Hakuna.
Msinifuate.
Eh?
Mfua.
Msinifuate, enda ukaishi na yeye.
Kuja.
Eh? Hebu niambie kwanza bro.
Nimeharibu bro, ni nini mbaya bwana?
Niambie ukweli story kwanza.
We. Bro, acha ujinga bana.
Bro, niambie ukweli buda.
Ona.
Ongea ukweli.
Nini bro? Hebu acha. Hebu tulia. Tulieni bana. Tulieni bana. Ni nini sasa hii? Tulia bro. Sasa wewe umetokea wapi?
Rada ni gani?
Yes, my people. Wow. We, mambo imechemuka. Mambo imekuwa mingi. By the way, how have you guys been doing? I've been okay, although things are not fine. Nimepata a lot of requests asking where is Mama Derrick, and let me tell you guys, if you see me not posting anything, just know that there's a lot happening. But don't worry, things will happen, things will be fine. Let's believe so. Okay. Now, I'm here in the office waiting for one mister ambaye you all understand, eh? I think you can judge from my outfit that story ambayo nimekabidhiana nayo leo. Manzi imenipeleka mbio kidogo, but si sana. So that guy, nasikia ameenda kuvurugana huko home. Huyo lady akaniambia, why don't you come direct tuone venye tuta solve. So sikuwa na bodyguard, nikasema hapana, wacha wakuje kwa ofisi yangu tusolve hapa. So I called the guy, nikamwambia njoo tuongee hapa, badala ya kushinda ukivuruga bibi yako huko, ukimwambia ati anakutafutia watu, anakutafutia mashetani wakuje kukunini. So I am not so sure about anything ama everything, but let's see. Nimetumana aende akachukuliwe pale. And guys, kama kawaida mnasikia knock nyinyi wenyewe. Ingia mister, ama sio yeye, anaweza kuwa anaingiza shetani nyingine.
Ingia ingia tu, ingia tu.
Yes, acha nimuondokee akae hapa.
Karibu.
Yes, kiongozi ni aje?
Hey, boss. Nasikia umenipigia simu kuja tuongee.
Yes, kaa chini tuongee tu.
Ongea kuhusu nini?
Kaa chini tu tuongee, sijali. Yeah. Hakuna ubaya wowote. Si hata wewe ni mwanaume.
Hakuna ubaya aje.
Siwache nikuweke hii tuongee bro. Kwani kuna ubaya?
Uko nia gani na bibi yangu kwanza?
Acha tuongee kwanza.
Kuongea vitu gani?
Nani ako na nia na bibi yako bro? Mimi sina.
Niambie unaniitia nini? Nataka tuongee nini?
Okay. Bibi yako amenipigia simu. Akaniambia umeleta shida huko kwa plot.
Hii shida yote ndio umeileta. Eh? Wewe ndio umefanya umeleta hii shida yote, si eti bibi yangu.
Siusikie kwanza kitu imefanya nikuite.
Eh?
Akasema umeleta shida huko kwa plot. Nikamwambia anaweza fanya aje? Wacha nikupigie tuongee. Sasa nimekwambia bro,
Siku nipigie tuongee buda. Wewe ndio umeleta hii shida yote bro. Wewe ndio umeleta hii shida yote, sawa?
fanya aje?
Wewe ndio umeleta hii shida yote bro.
Unaangusha mic yangu.
Eh?
Unaangusha mic yangu.
Uko na nia gani na bibi yangu kwanza?
Hebu sawa.
Mnajuana aje na bibi yangu?
Bro, hebu acha maneno yako.
Eh?
Hebu kaa chini tuongee.
Ah, nakuuliza.
Hebu acha nini mbaya na bwana?
Ah, sikiza kwanza bro. Wewe mzee, uko na nia gani na bibi yangu bro?
Ni nini mbaya bwana?
Eh?
Bro, mimi niko na nia gani?
Unataka ni kwa bibi yangu?
Mimi umeniona niko na bibi yako?
Ah, mnakutana na bibi yangu.
Mimi hakuna kitu niko na.
Ulikuwa unanifuatafuata nyumba kumbe ni wewe ninyi mnaharibianga watu nini?
Bro, let's sit down talk.
Eh? Kumbe ni nyinyi wale mnaharibianga watu ndoa sio?
Aje, nimeharibu bro.
Eh? Hebu niambie kwanza bro.
Ni nini mbaya bwana?
Niambie ukweli story kwanza.
We. Bro, acha ujinga bana.
Bro, niambie ukweli buda.
Ona.
Ongea ukweli.
Ni nini mbaya?
Nakumaliza bro, niambie ukweli.
Ah bana, hela.
Shida imetokea wapi? Eh?
Sukae chini tuongee hii maneno.
Shida imekuwa nini?
Kwani Mimi nimeleta shida gani?
Ni wewe umeleta hii shida yote bro. Eh? Wewe umeleta hii shida yote.
Shida gani nimeleta?
Ulikuwa unataka na bibi yangu eh?
Gani bro? Mimi sina ubaya.
Ulikuwa unanifuata kumbe kunipeleza maneno.
Ah, zi.
Eh?
Mimi hakuna.
Unaongea na bibi yangu.
Kaa chini tuongee.
Ah, hapana, hakuna cha kuongea hapa bro.
So kaa chini tuongee hizi issue bana.
Hebu sikiza.
Nini?
Sikiza kwanza wewe.
Ah, bro, acha ujinga.
Ah, si ujinga, sikiza hapo amuka.
Ni nini baba na achana na mimi.
Eh bro. Hebu sikiza kwanza, eh?
Ni nini unataka?
Nakuuliza, eh?
Unataka nini? Unataka nini?
Kumbe ulikuwa unanirekodi, si ndio? Hebu wewe, zima kamera kwa zima hizo vitu. Wewe, hebu acha kurekodi hapo bro.
Bro, hakuna mtu anakurekod hapa. Sawa?
Ah, sikiza.
Hakuna mtu anakurekod bana.
Ulikuwa unataka aje?
Fanya aje?
Eh?
Kaa chini tuongee maneno.
Umeniharibia familia bro.
Sawa, mimi sijaribu familia.
Eh? Hivi sasa naongea bibi yangu hayuko kwa nyumba. Utanirudishia kwa nyumba?
Bro, si ndio maana nimekuita tuongee maneno.
Unanirudishia kwa nyumba bro? Ah, kuongea nini?
Sawa?
Eh?
Nimekwambia mimi sijakwambia kitu.
Umeniharibia familia bro. Wife sasa yuko kwa nyumba, sasa ni furaha yako sio? Hiyo ndio furaha yako sasa hizi.
Ah, fanya hivi. Kaa chini tusikizane bro.
Eh? Hapana kusikizana nini?
Si ndio vurugu umepeleka kwa nyumba yako?
Wewe ulijuaje bibi yangu kwanza?
Si ndio vurugu umepeleka kwako?
Ulimjulia wapi? Eh?
Fanya hivi, hebu simama hapa. Fanya hivi.
Hebu niambie ukweli.
Tuongee. Tuongee.
Ah, niambie ukweli kwanza bro.
Kaa chini tu. Kaa chini tuongee.
Ah, mimi sikai chini.
Mimi ni mwanaume bro.
Sikai chini, ongea tukiwa hapa bro.
Mimi ni mwanaume kama wewe.
Ah, hata kama ni wachana bro.
Si mic yangu iko hapo bro.
Hebu ongea. Ongea ama natoka na wewe. Natoka na wewe nje sasa bro.
Natoa mic yangu hapo. Natoa mic yangu hapo.
Natoka na wewe. Hebu ongea kwanza.
Unatoka na mimi bro. Bro, mimi si bibi yako.
Eh?
Kaa chini tuongee.
Umeniharibia ndoa bro. Umeniharibia ndoa, sawa? Unajua kitu cha kwanza umeniharibia ndoa bro.
Mimi nimeharibu ndoa gani? Ah, bro.
Wewe ni kitu kidogo sana kwangu bro, nakuvunja saa hizi. Acha nikwambie, kama ongei ukweli saa hizi, nakumaliza.
Kwani umekuja vita hapa?
Si vita, ni vita, nakumaliza.
Kwa umekuja vita hapa?
Eh, ni vita bro.
Bro, acha ujinga bana.
Nasikia? Nakumaliza. Utarudisha bibi yangu kwa nyumba saa hizi.
Bro.
Nataka bibi yangu.
Bibi yako ni nini?
Utarudisha kwa nyumba.
Kwani mimi ndo niko naye?
Wewe ndio umeleta issue yote hii.
Wewe umeona bibi yako hapa?
Wewe ndio umeleta issue yote hii. Eh?
Bro, why are you not reasoning?
Wewe ndio umeleta issue yote bro.
Si reason kama mwanaume.
Siwezi reason bro, siwezi reason. Acha nikwambie. Siwezi reason.
Wataka.
Uniambie kitu moja, mambo ni mawili. Unarudisha bibi yangu kwa nyumba ama nikumalize?
Hebu simama hapa.
Sawa?
Ati?
Niambie venye bibi yangu nampata kwa nyumba leo.
Sawa, kaa chini basi tumuongeleshe.
Ah, wewe ndio unaleta issue yote. Wewe niambie mambo ya bibi yangu kwanza, niambie kwanza saa hizi.
Si ukae chini tumuongeleshe.
Nataka uniambie saa hizi. Kama umesimama, hata unaweza sema kama tumeongea bro. Sawa?
Sawa basi, nimesimama basi.
Eh, niambie.
Director, ni nini inaendelea?
Eh. Hebu niambie.
Ni nini?
Bana huyu jamaa
Wewe na unakuja kupiga shughuli bro.
Hebu ngoja.
Oya.
Acha
Oya.
bro, hebu acha.
Chill.
Hebu tulia, tulieni bana. Tulieni bana, nini sasa hii? Tulia bro. Sasa wewe umetokea wapi?
Rada ni gani? Director, ni nini inaendelea?
Nawavunja, nawavunja, nawavunja.
Hebu tulia bro.
Huu ni boys mgani?
Nawavunja. Nini kitu kidogo bro, nawavunja. Wewe usinikuze sawa?
Tulia, tulia, tulia.
Huu ni boys mgani?
Kijana tulia.
Sawa. Sasa hii ni nini mnafanya?
Unasikia kwanza unyoe nywele bro.
Ah, wacha hizo, wacha hizo, wacha hizo.
Nakunyoa saa hizi, nakunyoa saa hizi, nakunyoa. Unasikia? Wewe nakunyoa saa hizi wewe.
Mimi nimekuja kuona director, sijakuja kukuona wewe.
Bana, huyu ni
Sawa?
Ngoja, wewe ni nani?
client wangu mwingine bana bro, achana na yeye.
Anauliza nini? Sisi tunataka
Eh?
Huyu ni client.
pia anajua.
Ni director, ni nini inaendelea?
Mnajuana nyinyi?
Umekuja kuuliza nini?
Mnajuana?
Hebu ngoja, ni nini
Nyinyi mnajuana?
Ah, sisi ngoja.
Eh?
Unakuja kuingilia kwa nini?
Ah ah.
Kitu kidogo kijana nakuvunja bro.
nini
We, cheki.
Eh? Wewe
director?
Ona.
Ni nini inaendelea?
We mister.
Eh?
Ni nini?
Ona, fanya aje. Ah.
Ah, bana wewe hautakuwa harass watu hivi, sawa?
Sasa, bana.
Hautakuwa harass watu hivi.
Bro, kaa chini bana.
Nawapiga sasa hivi.
Hautakuwa harass watu
Kaa chini.
Wala zamani.
hivi.
Ah, bro, sasa mimi naniuliza nini mimi?
No, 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 huwezi. Cheki, oya. Oya boda, huwezi kuja mahali watu wanafanya kazi.
Bro, kaa chini hapa bana.
Siwezi kaa, siwezi kaa bro.
Chini hapo. Kaa chini bana.
Tulia.
Kaa chini bro.
Tulia.
Si tulie.
Tulia.
No, siwezi tulia.
Tulia hapo bro.
Siwezi.
Ama tukufinye
Tulia bana.
Ah, no.
mahali hapo sasa ukae.
Nifinye, siwezi.
Tulia bana.
Siwezi tulia.
Bro, ona fanya hivi basi, acha tuongee basi, acha tuongee, mwache.
Nasikia.
Sawa ni hivyo basi, acha tuongee.
Tulia, niambie.
Sawa.
Usiponiambia unapata bibi yangu sasa hivi bro.
Haya,
Oya.
Umalize.
Ah.
Bibi yangu nasikia.
wacha tupigie bibi yako, sawa?
Sinikuze.
Director, nini nini?
Sinikize.
Kuna issue na bibi yake,
What's happening?
Watu nje sasa hizi naumaliza.
sawa? Eh? Bro, hakuna haja ya kumalizana hapa. Umekuja?
Niambie.
Nini nini endelea?
Uona Ah ah, achana na mimi
Kwanza niko na issue na wewe sana kubwa.
No, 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 una harass msee bana.
bro. Eh?
Huwezi harass director mbele yangu.
Kijana kaa chini bwana.
Mimi mwenyewe nimekuja hapa nimeleta hizi vita.
Kaa chini. No.
Zimenisaidia na nini?
Bro, sinikuze.
Kani bibi yako mguu nguvu, si upeleke bibi yako.
Ah, sikiza.
Bro,
Si upeleke bibi yako.
Sinikuze.
bro, bro.
No.
Sikiza, hata huyu jamaa unasikia kitu anakwambia.
No.
Pia yeye amekuja na ashaikuwa
Umesikia? Mimi nimekuwa hapa na nimefanya zaidi ya venye umefanya.
eh?
Ulikuwa unataka aje?
Umesikia? No, no, no.
Ulikuwa unataka aje?
Bro.
Tuko pamoja, si ndio?
Mimi nataka hivi.
Yes.
Ni kitu mnaweza ongea.
Ha? Tuongee kuhusu nini?
Ha? Na kama ni bibi yako.
Tukae chini.
Mimi niambie vile napata bibi yangu kwa nyumba.
No, kama unaona ni bibi yako,
Sawa.
Eh.
Eh.
Issue ni gani?
mwende.
Hebu simama hapa.
Nataka wife.
Simama hapa. Simama hapa kwanza.
Nataka wife yangu kwa nyumba.
Hizi ni tabia gani vijana wanaonyesha watu?
Simama hapa kwanza.
Si tabia kijana, hata wewe ni
Simama hapa kwanza.
Sasa juu
kijana.
Sawa.
umeenda gym kuja tu mahali popote uanze kuleta shida.
Ah ah. Hakuna haja. Hakuna haja.
Oe.
Ah, hakuna haja bro. Hakuna haja.
Ah, zi zi zi.
Hii kitu kidogo bwana.
Tulia.
Dada, wacha
Hii ni sosa.
Ah.
nikuonyeshe. Ah.
Sawa, si utulie. Haya.
Wacha niko. Ni nini unataka?
Sawa.
We.
Fanya hivi mkuu.
Ni nini unataka?
Oza.
Ah ah.
Ni nini unataka?
Oza.
Ah ah, hakuna haja.
Ngoja.
We.
Hakuna haja. Hakuna haja hii maneno.
Ni nini?
Sawa. Hakuna haja hii maneno bro.
Hebu niache.
Ah, hii ni madharau, hii ni madharau bwana.
Sawa. Si tulia tu. Eh.
Hii ni madharau bwana.
Ah. Bro.
Hii ni madharau bwana.
Tulia. Ah ah, tulia.
Hii ni madharau.
Tulia bro. Ah ah.
Umesikia?
Ona.
Kitu kidogo kijana.
Ona, ona.
No, no, no.
Sawa basi.
Hii ni madharau
Nakumaliza.
Fanya hivi.
bwana.
Nakumaliza.
Acha tuongee. Ni hivyo sasa.
Hii ni madharau. Huyu boys
Eh.
Niambie.
Ni hivyo.
amekudharau aje?
Unataka nini bro?
Huyu boys amekudharau.
Unataka aje?
So akiwa
Mimi nataka kitu moja.
Eh?
ngoja, ukiwa na issue na bibi yako, unakuja kwa studio kuleta shida, si ndio?
Ah ah. Bro, bro, ah ah.
Ukiwa na issue na bibi
Wewe.
Kama uko na shida, Tukae
yako unakuja
Hebu sema.
chini, niambie shida iko wapi?
No. Niambie nataka aje?
Shida iko wapi?
Hizi vita zote
Niambie.
Shida iko wapi?
ungepelekea bibi yako.
Ah, mwache, mwache.
Umesikia?
Ni hivyo nyamaza.
Naondoka.
Tulia, tulia hapo.
Lakini nataka nikirudi.
Hebu kaa chini.
Ah, hii ni disrespect
Kaa
Kama ndarudi
bana.
chini.
hapa.
Ah, zi.
Kama ndarudi hapa expect kitu yote.
Kaa chini hapa before uende. Before uende, kaa chini hapa.
Ah, tunaona ni muoga.
Hmm?
Ulikuwa unaongea na muoga?
Bro.
Kijana.
Sawa.
Ah, zi, ni nini utafanya?
Narudisha.
Ni nini utafanya yenye hajaifanywa?
Hakuna haja. Wewe fanya hivi.
Ni
Wewe
Narudisha, si ndio?
nini utafanya yenye
si umekuja kuniona, si ndio?
Mimi ni mwoga.
hajaifanywa?
Bro, si umekuja kuniona mimi?
Juu ya mwanamke utashinda ukipigia
Ndio nikwambie.
Si umekuja kuniona mimi?
watu kelele hapo, goja hapa.
Eh?
Mimi unajua uboys anaitwa amenua.
Sasa bro, hakuna haja.
Juu ya mwanamke unaanza kupigana hapa, si ndio?
Hakuna haja hii maneno yote. We, mister.
Juu ya mwanamke.
Ah, bro nyamaza tu. We nyamaza, achana naye.
Ah, zi.
Bro.
Juu ya mwanamke ndo huyu afanye.
Hmm? Bro, nyamaza tu.
Ujinga bwana.
We. Tulia tu bro. Tulia. Ona, tulia tu.
Nikirudi.
Si ukirudi, mi pia ni mwanaume.
Kijana, acha nirudi.
Ama mi pia nitoe shati yangu uone. Director, ni nini inaendelea?
Kujia jaketi yake.
Usimfungulie hiyo gate asitoke.
Hmm?
Kwani shida ya mavijana? Kwani vijana wako na shida gani? Sasa juu ameenda kaa amepiga boss hivi.
Ame.
Alafu anakuja kuleta vurugu mahali watu wako.
Kwanza ilikuwa ni sauti yako. Huyu kijana bado sijamalizana naye. Huyu.
Mimi uko na mimi na shida
Bro, kaa chini tuongee.
Sijamalizana naye bro.
gani? Mimi uko na mimi na shida gani?
Fanya aje? Kaa hapa chini tuongee hii maneno.
Kijana, unataka na mwenzako mwenye pembe sana bro.
Sikia?
Ah, lakini hadi wewe
Fanya hivi bro.
Tishi.
Bro.
nikuulize, huwezi kuja kwa ofisi ya
Haunishtii kijana.
Mimi ndo
mwanamke.
Kijana mdogo sana.
nimekuita kwa ofisi yangu. Sawa, nyamaza kwanza. Mimi ndo nimekuita kwa ofisi yangu, si ndio? Haina shida. Hata vaa tu nguo haina shida. Kaa chini tu na uvae nguo yako.
Sijui ni nani anawafunzanga respect.
Hebu weka chini.
Yeah, ndio hiyo mimi sina ubaya na nguo yako. Kaa chini.
Ukiwa na issue na bibi yako, sio ndio ukasolve home?
Ah ah, nyamaza.
Ile siku utaoa.
Nyamaza.
Utajua maana ya bibi.
Huko ni home.
Sawa.
Uko na nguvu ya kupigana na wanaume na wanawake wanakushinda.
Sasa najua ni ndevu tu umevuka. Hebu kwanza wao wasalishe.
Ah, zi. Uko na shida ya kunini na wanaume na mwanamke
Kaa chini.
Ni ndevu uko nazo kijana tu.
anakushinda?
Hebu wao kwanza usalishe.
Kaa chini tu hapo. Hmm?
Tajua mume wa mwanamke. Niambie.
Ndani nikuulize.
Director, hii sio mwanamke imetokea wapi?
Haina shida. Wewe tulia tu. Wewe umekuja aje kia hapa kwanza wewe pia?
Mimi nilikuwa na issues. Mimi nimetaka kukuona, kukuongea na wewe.
Sawa, tulia. Haina shida. Wewe wacha nimalizane na huyu. Alafu
Alafu nafika hapo, alafu napata huyu akibehave the same same.
Sasa ulikuwa unaingilia za nini? Naingilia just niambie.
Hata mimi sasa una nimerudi hapa kuongea, sijarudi hapa kupigana.
Wewe unaniulizia mimi nafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya nini?
Sijarudi hapa kupigana, mimi nimerudi hapa kuongea.
huyu pia alikuwa na the same same issue kama wewe.
Umeona?
Akakuja hapa tukavurugana.
Mimi sitaki kujua yake, mimi nataka
Unaona?
Ilinisaidia na nini?
kuhusu yangu saa hizi.
Mm.
Mimi ile kitu inaniuma sana bro.
Mm.
Umeniharibia. Na mimi nataka uniambie vile utasolve hiyo maneno wife arudi kwa nyumba.
Wewe sina wife yako sina ameniambia umevurugana huko, umeleta shida sana kwa plot mzima watu wakai.
Hayuko kwa nyumba. Ni wewe utajua utaongea naye mwenyewe vile ulianzia hii issue mwenyewe, ujue vile utanifikisha kwa nyumba. Hivyo. Ndio kitu nataka.
Director, hata
Tena tu ningoje pale.
Ukishafanya hivyo mimi sina lawama yote mimi na wewe.
mimi nikungojea huku nje.
Eh, ningoje tu hapo kwa waiting room.
Ndio kitu nataka.
Hii kitu siwezi sikiza mimi.
Ukishafanya hiyo peke yake tu sina lawama na wewe bro.
Mm.
Sitakutafuta tena.
Mm.
Kwa sababu sina biashara yako.
Na nikuulize, mbona wewe umemcheat na sister yake?
Sijamcheat mimi. Mimi ni mtu mzima, anajua kitu ambayo anafanya.
P2 ulikuwa unaitisha ya nini kwa simu? Ulikuwa unamwomba, alikuwa anakuitisha P2 ya nini?
Vitu ni yeye ameomba, si mimi nimeomba. Yeye ameenda message akawa ametumia mtu mwingine pia anakuja kwangu by mistake.
Sasa
Hiyo message naona kama niko na hakika iko yangu hiyo.
na si niliona message akisema muingizange pole pole. Ulikuwa unaingiza nini?
Mimi bado siwezi aminiana hizo vitu kabisa. Maybe hiyo ni msemo tu, lakini mimi mwenyewe sijaifanya sex na mwanamke.
Hujafanya sex yote.
Sistaki, siwezi. Hiyo ni kuharibu heshima bro. Siwezi. Mimi siwezi lala na sister ya mke wangu. Hiyo ni kitu mimi siwezi fanya.
Mm.
Yeah.
Ah, mimi nimeona kitu mimi nimeona ni messages pale. Sasa wewe badala ungoje bibi yako, si yeye ndo ameniambia uje.
Message sio vitendo, yeye ameandika hizo sawa.
Mm.
Lakini sio mimi nimeandika.
Sasa bibi yako ndo amenipigia simu akaniambia umeleta shida huko. Akaniita huko niende nikasaidie. Nikamwambia huko siwezi kuja, sina bodyguard. Hata huyo jamaa amekuja hapa at least amenisaidia.
Sasa yeye alikuwa ongea na shida na alikuwa ongea na sister yake. Kama sister yake alikuwa ananitaka basi mimi sina mpango wote mimi. Sikuwa najua. Sasa yeye angekalisha sister yake chini aongee naye. Kwa sababu si message sio mimi nilikuwa naandika, ni sister yake alikuwa anaandika. Unanielewa?
Mm.
So yeye angekaa chini na sister yake wakati ameona hiyo message, akae na sister yake amuulize kunaendaje. Kwa sababu si mimi nilikuwa naandika. Yangu muone yote iko na kasoro.
Mm.
Yeye ni kunitisha, amenitisha vitu.
Sijaona, sijaangalia.
Unanielewa?
Ah.
Ananiomba niambie kitu fulani, mimi namletea.
Mm.
Kiheshima kama shemeji yangu. Unanielewa?
Mm.
Lakini sijaifikia kwa hatua fulani ati leo nini niende nilale naye kufanya nini?
Mm.
Usherati mimi hapana. Hatujaifikia kwa kitu nini kitendo kama hicho.
Mm. Acha tumsubiri basi, utasubiri bibi.
Anyway, nimekasirika sana bro.
Hiyo kitu imenifanya mpaka yani nimejam vibaya sana.
Lakini
Mpaka sasa hivi unaniona hivi saa hizi. Siko sawa.
Uko sawa?
Siko sawa kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu mke wangu huyo. Huyo mke mimi nampenda, si eti simpendi. Lakini hizi vitu zinatokea leo ni kisirani na ni yani niseme ni shetani. Ndiye amekutuma pamoja na wewe ukakuja ukatokea kwa hizo vitu ndio zikakuwa zimefikia mahali kama hapo. Lakini mimi sikuwa natarajia.
So unataka aje wewe?
Wewe sasa ni umpigie simu ongee naye umwambie.
Nishaongea na yeye.
Jaribu mwenyewe kufollow sister yake.
Nishaongea.
Alikuwa ananitumia na nini? Anani SMS. Unanielewa? Maana ambaye alikuwa ananiambia kwa sababu mimi sikuwa namwambia. Yeye ndiye alikuwa ananiambia. Unielewa? Mimi akinitumia message aniambie nikuje na yogurt, nimwambie sawa. Hapa nitakuwa nimekosea wapi?
Eh? Kwa hivyo sio wewe.
Sasa story ya P2 mimi hata mwenyewe nimeshtuka sana. Sijui lakini yaani hapa ndo sielewi sana. Yaani sielewi kabisa vizuri. Hata mwenyewe kwa katika harakati ya kuchanganyikiwa. Mambo na hiyo ya story ya B2. Unanielewa?
Haya, sawa sawa basi wewe fanya aje? Kitu ya maana sasa kufanya ni wewe enda. Sawa? Usubiri pale mahali penye utasubiri, mke wako anakuja. Kama sivyo ukae hapo msubiri, anakuja, mkae msolve mambo yenu mrudi kwa nyumba. Sawa?
Mimi sitamsubiri hapa. Wewe muite, kama anakuja mimi niondoke niende, kwa sababu hata akikuja tukae pale hasira zitashuka, zitapanda. Utapata tena tumekosana kwa ile njia ambayo haitakikani.
Kwa hivyo sasa msikae pamoja kwanza.
Sitakaa pamoja naye. Wewe muite umuongeleshe. Muongeleshe. Nafikiri ukiwa na yeye pamoja wawili mtu atakusikiza. Mimi tukaa pesa watatu mimi sioni kama tutaelewana tena. Unaona? Itakuwa ni ngumu.
Sawa basi.
Kwa sababu ile maneno ambayo alikuwa anaongea kule kule nitakuja kurudia hapa. Kwanza kusema. Unaona sasa kuelewana itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Sasa mwenyewe ujue vile utanisaidia pale.
Okay. Sawa sawa basi.
Hiyo ndio mtani nakupa na sitaki kukosana wewe tena brother. Unanielewa?
Haya.
Sitaki kukosana nakuomba kabisa.
Siko sawa hiyo basi.
Wewe jaribu vile atarudi kwa nyumba. Hiyo ndio kitu nimekuachia.
Haya. Lakini pia wewe ujaribu usichiti tena.
Naomba tafadhali hivyo nimekuambia bro. Kama hutaki nikutafute tena siku nyingine. Wewe ongea naye umrudishe kwa nyumba.
Lakini promise hutachiti tena.
Wewe mrudishe kwa nyumba. Nakuomba tafadhali.
Haya, enda basi wewe. We? Haya, Junior niite huyo client tuongee naye hapa niambie amekuja huku kufanya nini. Nitie. Sawa, kata hiyo kwanza.